Niko hapa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Lugete Musa Lugete, tayari kabisa naye kwa upande wake kusikia ni nini ambacho anakizungumza kutokana na taarifa hii ambayo inaendelea kule nchini Kenya. Kwa mtazamo wako Lugete, karibu. Kwanza nianzie hapo, maana nisianze tu kukuporomosha maswali bila hata kusema karibu.
Asante sana.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Sawa sawa. Kwa mtazamo wako wewe unalitazama vipi swala hili kwa ujumla tu, kwa hichi ambacho pia Caleb ametudokezea hapa, unaona mchakato huu kwa njia ipi?
Kuna msemo mmoja maarufu sana wa Kilatini unasema justice delayed is justice denied, kwamba kadri haki inavyozidi kucheleweshwa ndivyo inavyozidi kupokonywa. Lakini kwa Kenya imekuwa ni tofauti kidogo. Unajua, dunia nzima kumekuwa na malalamiko makubwa juu ya polisi kutumia mabavu pale ambapo wanapokabiliana raia ambao raia hao labda wanakuwa wameenda kinyume na maagizo ya polisi. Kwa hiyo si Tanzania tu, sio Kenya, sio Uganda, ni swala ambalo it's a global paradox, ni swala la dunia. Kwa hiyo kwa mahakama ilichokifanya ya Kenya kwamba wale walioandamana 2023 kulipwa fidia ni jambo zuri, linatufundisha kwamba ni muhimu kuziacha mahakama zifanye kazi zake na kutoa maamuzi kwa mustakabali wa wananchi. Lakini kingine inaonyesha wazi kwamba mahakama ni chombo huru kinachojitegemea, ni muhimili pekee ambao haupaswi kuingiliwa ama na serikali au na bunge, kwamba katika mihimili mitatu ya nchi, maana ya kwamba mahakama, bunge na serikali, vyote vitatu ni lazima vifanye kazi kwa kujitegemea ili wananchi waweze kupata haki zao bila kuegemea upande wowote.
Wowote. Sawa sawa kabisa. Suala hili la uamuzi wa mahakama, Lugete, unaona lina uzito gani hasa katika kuimarisha demokrasia na utawala wa sheria pale nchini Kenya?
Kwanza, mahakama ndo sehemu pekee ambapo wanatafsiri sheria na kugawa haki. Kwa hiyo tunapokuwa tumetofautiana, mwisho wa siku tunaenda kuomba tafsiri mahakamani. Kwa hiyo ndo sehemu pekee ambayo wanatoa tafasiri ya sheria. Serikali inaweza ikaja na wazo la sheria, bunge ikapitisha, lakini mahakama kazi yake kubwa ni kutafsiri sheria na kutoa haki. Kwa hiyo kilichofanywa na mahakama ya Kenya ni jambo la kupongeza sana, kwa maana ya kwamba na kihistoria, dada yangu Samira, Kenya wana vuguvugu mambo masuala haya ya mahakama. Utakumbuka jaji mstaafu wa Kenya David Maraga ambaye sasa hivi naye anataka kugombea upinzani kwenye uchaguzi ujao wa 2027. Kwa sababu hichi unachokiona kinachoendelea chote inatafutwa kura ya turufu kuelekea uchaguzi wa mwakani wa mwaka 2027.
Watu focus iko huko.
Iko huko. Nimeona joto limeanza, wakina David Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna, wakina Stephen Kalonzo Musyoka, wakina Rigathi Gachagua, kila mtu anajaribu kumpush rais wa Kenya kwamba mwakani kazi anayo. Kwa hiyo
Wao unataka kuniambia ili vuguvugu la kulileta suala hili ambalo lilipita tangu mwaka 2023 ni kwa sababu tu ya kuelekea
ndo kinachoendelea sasa hivi. Siasa za Kenya, sasa the political culture of Kenya, siasa zimekuwa na joto sana kuelekea uchaguzi wa mwakani. Kwa hiyo hichi unachoona kinachofanyika leo kinaakisi kitakachotokea mwaka 2027.
Kuna namna yoyote tukio hili linaweza likawa lina athiri pengine siasa za Kenya kwa hivi sasa, hasa katika mahusiano kati ya serikali pamoja na raia wake?
Unaona uhusiano kati ya serikali ya Kenya ya Bwana William Ruto na wananchi wa Kenya, hapa katikati kuna kigingi, yani jeshi la polisi. Kumekuwa kuna malalamiko makubwa. Jeshi la polisi la Kenya linasema raia wa Kenya ni wakorofi, wanapokuwa wanadai haki zao wamekuwa wakishambulia miundombinu, kuchoma matairi, kufanya uporaji na wizi. Na moja kati ya kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba mali zinakuwa salama. Wewe raia unapokuwa unadai haki yako, hakikisha hauhujumu haki ya mwingine. Yaani mfano wewe unapokuwa unaandamana, hakikisha hauibi biashara ya mtu mwingine, hauchomi moto matairi barabarani ili kuzuia watu wengine wasisafiri au wasifanye shughuli zingine. Kwamba haki yako, madai ya haki yako yahakikishe hayadhuru haki za watu wengine au kuhujumu haki za watu wengine. Na hiyo ndio contradiction ya maandamano mengi sehemu zote duniani. Kawaida ya waandamanaji wanaamini kila wanachokitaka lazima kiwe, hata kama mtu mwingine hawaungi mkono, wanamlazimisha kuwa upande wao. Mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2015, kulikuwa kuna maandamano makubwa sana kudai fedha ya chakula iongezeke, maarufu kama boom.
Watu walikuwa wanatolewa bwenini kwa nguvu, ukajiunge, unalazimishwa kwenda kusimama pale Revolution Square, wanapaita maarufu kwa Water Road, na alivyokuwa akihutubia. Kwa kila mtu akawa analazimishwa, ukibaki ndani unaonekana wewe ni msaliti na haufai. Kwa hiyo najua waandamanaji mara nyingi hata wakiwa 50 wanataka kuwapitia na watu wengine wanaokuta njiani wawaunge ili waonekane kuwa wengi, kujustify kwamba madai yao ni ya taifa nzima. Kwa hiyo nadhani hilo swala limekuwa nadhani jeshi la polisi linatakiwa lifanye assessment, kwa sababu miongoni mwa njia za kuzuia maandamano, Samira, ziko tano. Moja ni kutoa tangazo maandamano haya si halali. Hii njia ya kwanza ikishindikana, njia ya pili ni maji ya washawasha ya kutawanya watu, dispersing. Njia hii ikishindikana, njia ya tatu ni kupiga mabomu ya machozi. Hii njia ya mabomu ya machozi ikishindikana, kuna risasi za mpira. Hiyo risasi ya mpira ikikupiga mguuni utajikuna wiki nzima. Risasi ya mpira. Risasi ya mpira ikishindikana, tunazo zile helikopta za upepo za kutawanya watu. Hata mkoa 1000 ikipita juu ikipiga ile pressure ya upepo mnaondoka wote.
Mnatafutana.
Sasa kwa hiyo hii njia ya kutumia risasi za kuua kutawanya maandamano ni njia ambayo haikubaliki, inakiuka sheria za kimataifa, yani mkataba wa Geneva, inakiuka sheria za haki za binadamu za mwaka 1948 zilizosainiwa na Eleanor Roosevelt walivyokutana kule Marekani. Kwa hiyo ni muhimu vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi, kuongeza mbinu za kisasa za kukabiliana na maandamano, hasa kuwa na risasi za mpira, kununua ndege za kupuliza upepo. Yaani kama mkaa watu 1000 uwanja wa mpira, ikipita ile helikopta ile ikipuliza ule upepo wote mnaondoka. Kwa hiyo ni lazima vifaa vya namna hiyo viwepo ili kupunguza majeruhi na vifo vya waandamanaji.
Lugete, umesema jambo hili haliruhusiki kisheria kama ambavyo umetueleza hapa, mpaka unapofikia hatua ya kutumia risasi za moto na si njia nyinginezo hizo ambazo umeziainisha hapa. Ina maana kwamba hali inakuwa imefikia pagumu sana, pabaya sana, ndio maana serikali inaweza ikawa inafikia maamuzi hayo ya kutumia nguvu za namna hiyo, ama inakuwa vipi?
Inategemeana. Umeshawahi kusikia narcotic politics, siasa za wauza unga? Ukienda kule Amerika Kusini, kule visiwa vya Caribbean mpaka Amerika Kusini kule Argentina, Brazil, Peru, Venezuela. Sasa kule polisi wa kule ni tofauti na polisi wa huku. Wale wanaua kabisa kwa sababu yale makundi yanayoandamana yanakuwa na yenyewe na silaha. Kwa hiyo lakini sasa kwa nchi nyingi za Afrika waandamanaji wengi hawana silaha. Sasa kinachofanya polisi watumie nguvu, kuna nadharia mbili. Moja, watu kugeuza yale maandamano kuwa fursa. Mnaweza mkawa watu 100 mnaandamana, mnataka maji. Katika wale watu 100 kumbe 20 kazi yao ni kuchoma miundombinu, kuiba, kuvuruga na mambo mengine. Kwa hiyo polisi wakishaona kwamba haya maandamano yamegeuka kutoka maandamano ya amani ya kudai maji mpaka kupora maduka na kuvamia watu wengine, kwa hiyo wanaamua na wenyewe kutumia nguvu kuzuia ule uharibifu usije ukasambaa sehemu kubwa.
Aha.
Ndipo tunapotofautiana mtazamo.
Oh.
Lakini nadhani tunataka waandamanaji lazima waboreshe mbinu za kuandamana. Moja, kabla hawajafanya maandamano waandike waraka, petition, kwenda serikali na wasubiri siku 14 kujibiwa kwamba labda sisi wananchi wa Mikocheni A tunaiomba Wizara ya Maji ituboreshee huduma ya maji kwa muda wa siku 14, au tunaomba kukutana na waziri wa maji atutolee changamoto hii. Wasubiri baada ya siku 14, wakishindwa waende kwenye vyombo vya habari kulalamika. Ikishindikana, yani kuna hatua mpaka kwenda barabarani, kuna hatua kama 14 za kufuata. Sasa vizazi vya sasa hivi na uvumilivu, wanataka wanalolitaka leo lifikie leo leo, na hitimisho liwe leo leo, na matunda waone leo leo. Yani kama umepanda mti leo leo unaupanda, leo leo unakomaa, leo leo unaota matunda, leo leo unavuna, leo leo unashiba.
Manake spidi ya upepo hiyo.
Kwa hiyo ni muhimu haya mambo yaangaliwe, kwa sababu mbinu za kuzuia maandamano ni lazima ziboreshwe, ziendane na kupunguza madhara makubwa kwa waandamanaji.
Unafikiri Kenya ipo katika hatua nzuri pengine ya kuimarisha uwajibikaji kwa hichi ambacho kinachoendelea, hasa kwa vyombo vya dola kuweza kuimarisha hapo masuala yao ya kazi zao na mchakato wao mzima wa kazi, ama bado unahisi kuna changamoto kubwa sana huko mbele?
Mahakama ya Kenya inajitahidi kufanya vizuri, lakini pia Wakenya ni watata. Nature ya Wakenya ni watata. Wakenya wamepitia matukio mengi ya kihistoria. Kwanza walipata uhuru kwa njia za ubabe. Wakenya ni mmoja kati ya watu ambao hawaamini diplomasia, hawaamini mazungumzo. Uhuru wa Kenya umepatikana kwa miaka 10 wakipigana vita ya Mau Mau. Na wale waliopigana walikuwa mstari wa mbele, waliuawa kina Dedan Kimathi, na baadaye Wakenya wakaishtaki serikali ya Uingereza iwalipe fidia.
Kesi imefunguliwa mwaka 57, imekuja kulipwa fidia takriban mwaka 2011. Kwa hiyo Wakenya na demokrasia, maridhiano na masuala muhimu ya amani hawapendi. Wamezoea masuala ya nginja nginja kati ya wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama. Ni tofauti na raia wa Uganda, ni tofauti na Watanzania na wa nchi zingine. Siasa za Kenya ni siasa za nginja nginja. Yaani polisi Kenya ni nginja nginja, raia wa Kenya ni nginja nginja, hata rais wao naye ana kauli za unginja nginja. Ndicho walichozoea wa Kenya. Kwa hiyo ukisema uende nao kwa njia ya kawaida utapata hasara.
Kwa hili ambayo limetokea na maamuzi ya mahakama kuweza kuhitaji serikali iweze kuzingatia swala la fidia kwa wananchi walioathiriwa, linaipa njia gani sasa kuelekea 2027?
Kwanza mahakama inapata nafuu ya kujivua lawama kuipendelea dola. Afrika mahakama nyingi zimekuwa zikilaumiwa kwamba mahakama zimekuwa zikitumika kubeba dola, lakini mahakama ya Kenya imejivua lawama ya kuwa upande wa dola, yani kuwa upande wa serikali kuu. Lakini ya pili, mahakama inafungua njia kwamba lolote ambalo halijafanikiwa kwa njia ya isiyo ya kawaida, njoni mahakamani, mlango uko wazi ili muweze kupata haki zenu. Lakini pia inatoa funzo na mataifa mengine kwamba mahakama zisijumbie upande mmoja, lazima ziangalie ni kwa namna gani zinaweza zikajikita kwa ajili ya kutatua maslahi ya umma. Mahakama zitangulize mbele maslahi ya umma na zisimpendelee yeyote, haki ipatikane bila kununuliwa.
Aha. Asante Lugete, mimi nakushukuru sana kwa haya ambayo umechangia kwa upande wako, na tukutakia majukumu mema wakati pia unakimbia kweli kweli kama upepo hapa.
Asante sana.
Basi wakati mwingine Lugete.
Asante sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.